Mithali 15 mstari ule wa 8 imeandikwa hivi: sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Kumbe sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, yaani Bwana haiangalii wala, yani ni chukizo, inamchukiza vibaya sana. Swali ninalojiuliza sasa hivi makanisani tunapokusanyika sehemu yoyote, sadaka inayoletwa tunaangalia huyu mtu aliyetoa ana maisha gani? Tunaangalia huyu mtu aliyetoa anafanya kazi gani? Lazima kanisa kweli la Mungu, kanisa kweli la Kristo, au sehemu yoyote inayokusanya watu kwa nia ya imani, lazima wawe wanaangalia wale watu, wale washirika wanaokaa pale wana maisha gani, wanafanya shughuli gani, shughuli gani zinawapa kipato, ili kujua hawa watu, je, sadaka wanazozitoa wana maisha gani, wanafanya kazi gani? Ilitakiwa iwe hivyo kwa sababu sadaka, kuna wengine ni majizi, wengine ni wadhalimu, wengine ni wafiraji, wengine ni wabakaji, wengine wanajiuza, wengine wanafanya kazi yoyote mbaya, kazi zote mbaya ambazo kwa Mungu hazipendezi, lakini wanakuja hao watu ndio wanaleta sadaka makanisani. Na sasa hivi ndio imekuwa trending, sasa hivi ndio ipo. Sasa hivi makanisa yamechafuka, watu hawaangalii sadaka zinazotolewa zimetoka wapi, zinatolewa na nani. Cha msingi wewe ulete kafedha, maisha yaendelee. Kumbe hizo sadaka kwa Mungu ni chukizo sana. Kumbe sadaka za hivyo kwa Mungu ni chukizo sana. Mungu anasema anataka rehema kwanza, sio sadaka. Anataka kwanza tujitakase, anataka kwanza tuongoke, anataka kwanza tubadilike, tuache matendo ya kale, tuje kwenye nuru. Ndo kutoa sadaka kwa Mungu inakuwa ni furaha kwake. Ila ukitoa ukiwa katika uovu, ukiwa katika namna zote za ubaya, hiyo sadaka ni chukizo kwa Mungu. Amos 5:22 kule amesema kwamba sadaka za kuteketezwa sizitaki kabisa. Lakini ukisoma hapa Mathayo 9 hapa kuna andiko pia nilisome hapa. Mathayo 9:13 hapa anasema, Mathayo 9:13 anasema, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Nataka rehema wala si sadaka. Mungu anataka kwanza mtu uungame, unyenyekee kwake, ubainishe makosa yako, ujutie, uanze kuyatangaza, yani uongoke kwanza, ugeuke. Anataka nigeuke, ugeuke, uje kwake ndo utoe sadaka. Anataka rehema kwanza na si sadaka. Kwa maana amesema kwamba sadaka ya mtu mwovu ni chukizo kwa Bwana. Kumbe ni chukizo kwa sababu hiyo. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo. Mungu anataka rehema kwanza, sio sadaka. Anataka rehema, sio sadaka. Anataka rehema, sio sadaka. Kumbe lakini sasa hivi makanisani tunafanyaje? Tunatoa sadaka tu ili mradi watu wapate fedha za kuendesha makusanyiko. Hamna tena, hamna cha kujalisha wewe umetoa wapi, wewe toa tu. Na hapa katika Hosea 6:6 anasema maana anataka fadhili. Nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka ya kuteketezwa. Anataka fadhili, Anataka rehema si sadaka. Ila makanisani sasa hivi hamna kanisa la Kristo sasa hivi. Kanisa yote sasa hivi ni watumia matumbo wengi, sote ni watumia matumbo. Ndio kitu kinaniumiza sana. Kwa maana sasa hivi makanisa yamekuwa yanaangalia ka faida tu, ka faida tu, yanaangalia umetoa, hujatoa, ila sio kubadilisha watu, kugeuza watu kutoka katika hali ya ubaya kuja katika hali ya wema. Nadhani hapo tumeelewana. Niishie hapo kwa leo, nitakuja kufafanua tena. Mwenye masikio kusikia na asikio. Neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi nyote. Amen.